Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakurudishia sifa na shukurani. Tunasema asante kwa wema wako na uaminifu wako, tunalibariki na kulitukuza jina lako. Tunasema asante kwa wakati mwingine ambao umetupa tuje katika hii Bible study. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Tunakukaribisha Baba, karibu Bwana Yesu na Roho Mtakatifu katamalaki katika madhabahu hii tunapokwenda kulisoma na kulitafakari neno lako Bwana, ukatufundishe kwa kuwa wewe ndiye mwalimu na wewe ndiye neno, na wewe kabla ya neno wewe ulikuwepo na wewe upo na wewe unajua kwamba ni kwa nini siku ya leo umeliandaa hili neno. Baba, tunakabidhi mioyo yetu, we bring our minds, our thoughts na kila kitu, we bring it under the submission of the name of Jesus Christ, kwamba Bwana ukatawale, ukatamalaki. Roho Mtakatifu take over to teach us, na mkabidhi Dada Rebecca anapokwenda kusimama. Roho Mtakatifu ukamsaidie na ukamsaidie ukamfundishe, na kwamba kila chote ambacho Bwana umetuandalia kwa siku ya leo tukapokee. Ninakabidhi mioyo yote ya kila dada aliyekuwa mahali hapa na bado anayoendelea kuja, kwamba Roho Mtakatifu kazidi kuongea na wao. Wewe unajua ni kwa nini umetuleta mahali hapa, kwa kuwa Bwana you never do anything for nothing, kwamba siku ya leo it was designed even before the creation, kwamba tuje tusikie, tujifunze, tubadilike, na kwamba hili neno likakae katika maisha yetu, neno likabadilishe maisha yetu na likatende ile kazi ambayo umetuitia. Baba, tunashukuru, tunaomba neema ya kusikia, neema ya kutii na neema ya kutenda, kujua jinsi ya kufanya. Baba, pokea sifa na utukufu, tunakabidhi mwanzo mpaka mwisho, na tutakapomaliza Bwana hatutasahau kukurudishia sifa na utukufu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Karibuni nyote katika Bible study ya leo. Tunamshukuru Mungu kwamba leo ni another day ambayo Bwana ametupa ili tufurahie na tushangilie. Tunamshukuru kwa wema wake na uaminifu wake. Tunasema asante kwamba leo tunaendelea na Bible study na leo tunakwenda kumalizia kitabu cha Mathayo 14 na kuanzia mstari wa 12 mpaka 36, na dada Rebecca ndio atakuwa atatufundisha kwa siku ya leo kama Bwana atakavyomuongoza. Na kama mnakumbuka tulipewa assignment ya kwenda kusoma Yohana 6. Kwa hivyo dada Rebecca anapokuja kutufundisha, naomba mfungue mioyo yenu, muandae mioyo yenu, hizo simu zenu mzimute, kila kitu mtulie, tusikilize. Na ningeomba pia mwende mkafungue kabisa in advance hiyo Mathayo 14 kuanzia mstari wa 12 mpaka 36 kwa ajili ya reference, na pia muende mkafungue Yohana 6. Karibu mwalimu.
Amen, amen. Asante, asante moderator. Bwana Yesu asifiwe wapendwa wote, natumaini wote mmeamshwa salama na Bwana, na ndio maana tuko hapa kwa sifa na utukufu tunampa yeye ambaye ametuamsha, ametupa uzima, ametuokoa, ametufadhili na tupo mahali hapa sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu Bwana ana kusudi na maisha yetu. Kwa hiyo kwa sababu leo mambo ni mengi, nitaenda straight kusema kwamba kama moderator alivyosema kwamba tunaenda kujifunza kitabu cha Mathayo 14 mstari wa 12 mpaka wa 36. Nitafanya recap ni fupi tu kwamba last week tuliangalia jinsi Yohana Mbatizaji alivyofikia mwisho wake. Tuliona kwamba Yesu ameletewa habari kwamba Yohana Mbatizaji amefariki, ameuawa na huyu mfalme Herode. Kwa hiyo wale ambao hawakuwepo last week nina encourage kwenda nani YouTube kwenda kuangalia uone palikuwa na mafunuo mengi, yani ndio maana tu tulisoma mistari 12, yani the floor was hot. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote unataka kuwepo last week, vile vile na encourage watu tujifunze kushare neno la Mungu. Amen. Kwa hiyo nitamwomba kwanza dada Joyce anisaidie kusoma Mathayo 14 mistari miwili tu, wa 13 na wa 14. Nimeigawa chapter katika sehemu tatu. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza, mstari wa 13 mpaka wa 14.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Naye Yesu aliposikia hayo, aliondoka huko katika chombo, akaenda mahali pasipo watu faragani. Na makutano waliposikia, walimfuata kwa miguu kutoka mjini mwao. Mstari wa 14. Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa.
wagonjwa wao.
Amen, asante sana. Kwa hiyo nakaribisha michango. I just want to remind people, sio kwamba ni michango huwa inachangiwa na watu fulani. Kila mtu aliyoko kwenye somo anakaribishwa kuchangia. Sema tu huwa inatokea kwamba watu wanaochangia mara nyingi ni wale wale. Kwa hiyo nataka kusema kwa wale wageni wasije wakafikiria kwamba hawaruhusiwi kuchangia. Karibuni sana.
Amen, amen. Naangalia kwenye listi yangu hapa, mpaka sasa ni watu wengi sana wanataka kuchangia. Naomba dada Rebecca uendelee, fanya break the ice. Okay, naona Ima kanyoosha mkono. Karibu dada Ima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba tu nichangie ka revelation kidogo ambako nimekapata tu sasa hivi hapo kwenye mstari unaosema kwamba Bwana Yesu alivyoenda kule faragani, makutano ya watu akamfuata, alafu akawahurumia akawaponya.
Amen.
Tunakumbuka last session dada Rebecca wakati ametufundisha tuliona kwamba Yesu hakukubalika kule kwao akaondoka, na tuliambiwa kwamba hakufanya miujiza mingi kwa sababu hawakuwa na imani ya. Kwa hiyo pale natuambia kwamba moving forward kwamba yani Bwana Yesu anafanya miujiza au anaponya au anajibu maombi kwa kutegemea imani ya. Sasa hapa tunaona kwamba watu walivyomfuata kule akawahurumia akawaponya. Kwa hiyo mimi hiyo inanifundisha kwamba sometimes not all the time, although kwamba faith is needed, lakini pia kuna ile neema, ile grace ya Mungu kwamba tu kwa neema yake anatuhurumia sisi na kuweza kujibu maombi yetu, kama ni uponyaji, kama chochote kile ambacho tunamuomba. Kwa hiyo it just gives me faith kwamba yani ukuu wa Mungu na upendo wa Mungu kwetu sisi. Kwa hiyo nimeona hilo, I just wanted to share. Amen.
Amen.
Amen. Bless you so much. Karibu dada Victoria, Bishop Victoria, and then tutakuja dada Kanani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mi nataka kuongezea hapo alipoongea Ima, na mi ka revelation kangu ni kwamba nimeona, yani sometimes tunakuwa na plan. Tunaona hapa Bwana Yesu alikuwa na plan, aliona mambo mengi yaliyotokea, lakini akajitenga na yale kwenda kutafuta uso wa Bwana. Lakini pamoja na hayo, makutano wakamfata, akawaonea huruma. Aliacha kile kilichokuwa kimempeleka, akawa attend hawa makutano na akawaponya. Ninaangalia katika maisha yetu, kuna vitu vingi tunakuwa na plani za vitu vingi, lakini mmewahi kusikia watu wanasema you deserve it, it is your time, you deserve it, it's your break, you deserve it, kwa sababu ni holiday yako, hutakiwi kufanya huduma, hutakiwi kufanya hivi kwa sababu unataka. Yeye alikuwa ameenda ana shughuli ambaye anatakiwa kufanya, kutafuta uso wa Bwana ni kitu kikubwa sana, lakini aliacha pembeni akakutana na makutano kwa sababu aliwaonea huruma. Na mimi naangalia vitu vyote tulivyo navyo katika ulimwengu tumepewa na Bwana. Ikifika mahali ambapo tunahitajika, tunatakiwa tuattend, si ndio? Kuna watu wanakuwa na shida, kuna vitu vinakuwa vinatuita, vinatuhitaji. Kama tunaongea na Roho wa Mungu, tunatakiwa tuattend vitu ambavyo ni muhimu kwa ajili yake. Umeona, kuna mstari ambao unasema Zaburi ya 31 mstari wa 15, Mungu anatuambia kwamba my times, our times that they are in his hands. Sio time yetu sisi, ni time ya Bwana. Alafu ukisoma 1 Corinthians 4:7 anasemaje? Kwamba what do you have that you did not receive? Pamoja na time, pamoja na plan, ni kitu gani ulichonacho ambayo kupokea kwa Bwana? Kwa hiyo tunatakiwa tujitoe kwa ajili ya Bwana. Amin.
Karibu dada Kanana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naongezea tu, tayari nadhani vimeshasemwa, ni ile point tu kwamba umuhimu, Bwana Yesu anatuonyesha maisha yetu yawe, tuishi maisha ya namna gani. Anaonyesha kwamba kuna wakati we need to draw out and to go out away from the crowd, tupate ile quiet time kwa ajili ya kuweza ku refresh with the Lord. Kama Bwana Yesu anafanya vitu kama hivi, je, sisi inahitajika muda huo wa kuweza kupata ili tuweze kuwa tuna refill, you refill and then you hear from the Lord, kwa sababu the crowd, ukiwa na crowd, ukiwa na noise, watu mara nyingi huwa hatusikii neno, hatumsikii Mungu, na Mungu anapendaga ule wakati ambapo umetulia na anakupa kitu au kupata kitu. Tunaona jinsi gani alitoka, ndio there was a sad situation, Kwamba John the Baptist alipewa news the John the Baptist kwamba amefariki, lakini at the same time akaona umuhimu wa kwenda. Pia tunaonyesha humanity ya Bwana Yesu, yani kwamba he was sad kwamba his friend, somebody ambaye anamjua ameondoka katika hii situation ambayo ameondokea. Kwa hiyo tunaonyesha humanity kwamba hata Yesu naye alipata ile feeling kwamba he needs to come out to rethink about the whole thing. Hata hivyo, kitu kingine ambacho nadhani tuliongelea pia kwenye Bible study katika preparation ni kwamba tunapitia mambo mengi kama wanadamu, lakini watu wengine, some of these things can cause them yani to draw away from God. Yani unaweza ukawa umepata shida kubwa, ile recovering yako ndio inakuwa yani wewe the whole year unakuwa unaongelea kitu kile kile, uendelei mbele. Lakini hapa tunamuona Bwana Yesu is focused, yani nini kimemleta hapa ulimwenguni, hicho ndio ameenda kukifanya. Kwa hiyo tukipata shida, sorrowful times zitakuja, lakini tunaambua kuna the time we have to move on, na ndio tunaonyesha hapa, tunafundishwa na Bwana Yesu kwamba we need to move on, na especially when the things are of the kingdom of God. Nilikuwa nakumbuka hata ile mwalimu wa Kasege alivyofiwa, tulisikia kwamba aliendelea na kazi. Unako na saa zingine atakuwa tumsikie Bwana, na ndio maana ile quiet time, it gives you the time to think in what to do, kwa sababu mtu mwingine labda angeendelea kuwa in a sorrowful state, lakini kwa sababu amesikia Bwana anamwambia go ahead, then he went and do what he needed to do to feed the crowd. Asante.
Amen. Karibu dada Rebeka.
Amen, amen. Asanteni sana dada zangu, michango yenu ni mizuri mizuri mno. Mimi kuna point ambazo nimezipata. Mojawapo ni kwamba watu katika maisha yetu, kila mtu ana watu muhimu sana katika maisha yake. Watu wengine ni muhimu sana, na wanapoondoka huwa mara nyingine tunajaribu kuwa bring back. Yaani wakati nalisoma tena hili neno nikakumbuka jinsi ambavyo Yesu alimfufua Lazaro. Yesu huyu alikuwa na uwezo wa kumfufua huyu Yohana Mbatizaji, na alikuwa na uwezo wa hata even kuzuia Yohana Mbatizaji asife. Lakini there are times, neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Mhubiri, kuna majira ya kila kitu, na inabidi sisi utashi wetu na vile tunavyovihitaji viendane na kusudi la Mungu. Kwa hiyo ndio hapa nasema tukumbuke kwamba kwenye kila kitu lipo kusudi la Mungu, na sisi vile vile tukiendana na kusudi la Mungu hatutaenda vibaya, kwa sababu kama Yesu, je, angetaka kusema kusudi lake kwamba oh, I'm missing it, ni kazini wake yule, kazini kabisa, angeweza kusema na miss kazini wangu, yeye ndo aliyenibatiza, yeye ndo aliyefanya nini. Kusudi la Mungu ni kwamba muda wa Yohana umekwisha fika, inabidi aondoke ili Yesu aendelee kung'ara, ili Yesu achukue nafasi yake, kwa sababu tulishaona, niliwaambia kwenye Yohana 3 ilikuwa inaonekana Yesu anabatiza upande huu wa Yordan, huyu anabatiza upande huu wa Yordan, watu wanachanganyikiwa, niende kwa Yesu, niende kwa huyu, umeona? Kwa hiyo tujue kusudi la Mungu, na kama alivyosema kuna dada Kanana amezungumzia kuhusu kusudi la Mungu katika maisha yetu. Tusije, yani tuwe nadhani na dada Ima naye amezungumzia, tukumbuke kwamba watu wanapoondoka, whether ni kwa kufa au wamehama nchi au hawataki kuongea na sisi, whatever it is, tukumbuke lipo kusudi la Mungu, na sisi tusipoteze hilo kusudi la Mungu lililoko katika maisha yetu kwa kuwazuia wasiondoke. Umeona? Ndio maana saa nyingine unaweza ukakuta mtu, sisemi kwa ubaya, unaweza ukakuta una mtu ambaye anaumwa sana au anafanya nini, unafunga na kuomba yule mtu asife au mtu asiondoke, lakini kumbe Mungu anataka yule mtu aondoke, kwa sababu labda umeliweka tumaini kwa yule mtu, au labda bila yule mtu asipoondoka kuna kitu anakuzuia kwenye mambo ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo priority yetu iwe ni kusudi la Mungu. Amen. Cha pili, wale wengi mmezungumzia kuhusu faragha. Mungu huwa mara nyingine huwa anaruhusu matukio fulani kwenye maisha yetu ili tuweze kutafuta muda wa faragha na yeye, kwa sababu maisha yako very very busy. Sisi wenyewe tunajua kuna wengine, kwa mfano, samahani. Okay, mimi naweza kuwa mfano kwamba kabla sijaumwa nilikuwa ni mtu ambaye sasa hivi I was working 60 70 hours a week, Lakini baada ya kuumwa nimepunguza sana sana sana. I don't work more than 20 hours a week. Kwa hiyo kuna vitu ili kwamba tumtafute Mungu. Hata wakati wa COVID watu wengi tunaweza tukakumbuka kwamba wakati wa COVID watu wengi walipata faragha ya muda wao na wao, kwa sababu you don't have anything to work. Hata makanisa mengi yakatafuta alternative. Kwa hiyo faragha na Mungu ni kitu cha muhimu sana. Lakini kwa Yesu sasa, Marko na Luka na Yohana wametuelezea kwa nini Yesu alihitaji faragha. Kwenye Marko 8:6-31 neno la Mungu linasema, akawaambia, njooni ninyi peke yenu kwa faragha, maana pasipokuwa na watu wengi, mkapumzike kidogo, kwa sababu walikuweko makutano mengi. Kwa hiyo yani kwenye Marko anaelezea kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa wametoka kutumwa na Yesu kwenda kufanya injili, kuponya na kufanya nini, na waliporudi ndo walirudi na hizo habari kwamba Yohana amebatizwa, kwa sababu wenyewe walikuwa wametoka mahali ambapo Yesu ndo wamerudi na hizo habari zote mbili. Kwa hiyo Yesu akaitumia ile nafasi ya kwa kutaka wanafunzi wake nao wapumzike. Kwa hiyo inatufundisha hata sisi, na kama alivyosema dada Kanana kwamba Yesu alikuwa ni mwanadamu. Neno la Mungu linatuambia he was Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Alikuwa na mwili kama huu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tujali mapumziko. Kuna wakati ambapo tunahitaji kupumzika. Yohana yeye anasema ilikuwa ni wakati wa Pasaka. Kwa hiyo wakati wa Pasaka Wayahudi huwa walikuwa wanapumzika. Kwa hiyo all in all, Bwana Yesu anautumia huo muda vizuri. Kwa hiyo hata sisi kwenye muda wetu ambao tuutumie vizuri. Lakini vile vile tunajua Yesu alikuwa human kama alivyosema dada Kanana. Kifo cha Yohana lazima kilimsikitisha Bwana. Lakini kama tulivyosema hakutumia ule muda mwingi kupoteza tu kuhuzunika, kwa sababu tunajua neno la Mungu linatuambia katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 anasema, lakini ndugu zangu, hatutaki msijue habari za hao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na tumaini. Umeona? Kwa hiyo Yesu anatumaini, anajua mauti ni kutoka tu upande huu kuingia upande mwingine. Unajua wengi huwa tunaogopa watu wanapo. Amen. Faragha vile vile ni muda mzuri Mungu anaotupa sisi binafsi kama alivyompa Yesu. Ni muda mzuri wa kutafakari na kumtafuta Mungu na kuweza kuutumia kupata mbinu mpya. Na katika Yesu tunaona kwamba tutaona kuanzia sasa Yesu alivyotoka kwenye hii faragha akabadilisha kabisa the way his ministry ilivyokuwa inafanya kazi. Tumeona kuanzia Mathayo tulivyoanza sura ya kwanza mpaka sasa hivi tunamwona Yesu alikuwa anatangaza kwamba the kingdom is here, hata yeye na alikuwa anakubali kwamba the kingdom is here, lakini sasa yani ilikuwa ni offer, alikuwa anawapa watu offer, ni kama mtu anayeuza vitu, jamani njooni mnunue, lakini now anaibadilisha kuwa program, kwamba hii program itafanyaje mimi nikiondoka. Kwa hiyo Yesu is now using this time kuona kwamba aha, Yohana ameshakufa, kwa hiyo na mimi nitakufa kama Yohana. Kwa hiyo nitakapokufa itakuwaje? Kwa lazima ni wa-equip wanafunzi wangu ili waweze kuendeleza na wao waweze kuendeleza, na ndio maana mpaka mimi na wewe leo bado tuko kwenye hii program ya Mungu. Program ya Mungu sio kuokoka tuje tukae kwenye wokovu, bali tuokoke ili tuambie wengine nao waingie kwenye wokovu. Kwa hiyo hiyo kingdom program iendelee mpaka kurudi kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo hicho ni kingine. Kwa hiyo Yesu anatumia ili tukio la kufa kwa Yohana kuwatayarisha wanafunzi wake ili waweze kuongoza kanisa, na ndio mimi na wewe vile vile. Ngoja tuangalie. Kwa hiyo kuanzia sasa tunaenda kuangalia kuanzia hili tukio tutaenda kumwona Yesu anawaingiza kwenye master class. Kwa hiyo tutaangalia master class day one. Yesu anaenda kuwafundisha nini? Huruma mmezungumzia. Mstari wa Mungu unatuambia kwamba kuna mstari unaosema ni kwa huruma zake hatujaangamia. Kwa hiyo na sisi lazima tuwahurumie wengine. Umeona, lazima tuwahurumie wengine kwamba wanapokuwa na mahitaji tuwe na moyo kama wa Yesu Kristo Bwana wetu. Lakini vile vile tunaweza tukajifunza kitu kingine kwamba kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu kuna siku ambayo utapata habari mbaya, inaitwa ni siku yako ya uovu. Sasa hiyo siku kila mmoja wetu anatakiwa awe tayari. Sisi ambao ni wana wa Mungu tunayo silaha katika Waefeso 6 inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si kwa juu ya damu na ya nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa tunamwona hata Yesu alisimama katika ile siku, alienda faragani kwenda kuomba, kwa sababu tunajua katika silaha mojawapo ilikuwa ni katika kwenda katika maombi. Amen. Na vile vile tuwe na righteous, all these things ambavyo wewe mwenyewe unaweza kwenda kusoma kitabu cha Waefeso 6, na I encourage you kaangalia hizi silaha. Silaha ni muhimu kuzivaa kila siku inayoitwa leo, kwa sababu shetani ana hila na anatumia matukio haya ambayo unaweza ukaona ni ya kawaida, lakini anaweza akakurudisha nyuma. Kama dada Kanana nadhani amezungumzia, amesema kuna wengine wakipatwa na matatizo wanarudi nyuma badala ya kwenda mbele. Mungu atusaidie. Kwa hiyo Joyce, naomba tena unisaidie kusoma mistari 7, Mathayo 14 mstari wa 14 mpaka wa 21. Kama nilivyosema, hii Mathayo hii part na ongezea na Yohana 6, lakini hatutaenda kuisoma sababu niliomba watu tukaisome wenyewe kwa ajili ya muda. Na ile ni ndefu, ina mistari zaidi ya 50. Naomba dada Joyce utusomee Mathayo 14, 14 mpaka 21.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. 15. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na saa imekwisha pita. Uwaage makutano waende zao vijijini, wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi vyakula. Wakamwambia, hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Akasema, nileteni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani, akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo ya vipande vya mikate vikapu 12 vimejaa. 21. Nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000 bila wanawake na watoto.
Amen. Kwa hiyo kama nilivyosema, thank you Joyce. Kama nilivyosema katika hili ndio darasa namba 1. Day one, kama alikuwa shule, hii ndio child, ile watu wengine wanapigaga picha, mtoto wangu siku ya kwanza ndio darasa linaanza. Kwa hiyo nakaribisha masomo. Tumejifunza nini katika hii day one ya somo la Yesu?
Okay, day one masterclass, wapendwa, masterclass day one. Tumejifunza nini? Mi kuna ya kwangu niliyojifunza, lakini namkaribisha Victoria aanze. Bishop Victoria aanze, alafu na mimi nitasema ya kwangu, tukisubiri wengine. Karibu.
Kuna vitu vingi vya kujifunza, lakini nita mention kimoja kwamba Yesu wakati wanamjibu katika huo mstari wa 15 akasema hakuna chakula cha kutosha, lakini akasema wapeni vyakula wale. Mstari wa 16, msiwaondoe, wapeni vyakula wale. Alitaka kuwafundisha. Mi naona hapo kuna challenge of faith. Kwa hiyo alikuwa anawafundisha ni ile tu ku accept the challenge kwamba mahali ambapo tunashindwa sisi tujue kwamba Yesu Mungu akitamka mwenyewe, tunaangalia maneno yako, ni maneno mengi sana Mungu ametuambia katika Biblia, usiogope, usiogope, you can do it. Badala ya kuangalia ile challenge kwamba we can't, tunatakiwa tumwangalie yeye. Hapa nafikiri alikuwa anajaribu kuwafundisha faith, tunapokuwa na lack of faith kwamba hiki kitawezekanaje? Lakini yeye maneno yake anasema katika Mathayo hii 19 mstari wa 26 anasema with God all things are possible. Kuna vitu vingine haviwezekani kwa mwanadamu, lakini alitaka waamini katika yeye, sio kwa nguvu zao, waamini katika yeye, wajue kwamba hawawezi, lakini panapo yeye they can do it. Na tunasoma kila siku katika maombi kwamba tukisoma hiyo Proverbs 3:5 inasema trust in the Lord with all your heart. You should not lean on your own understanding. Our own understanding inatuambia kwamba kitu hakiwezekani, lakini Mungu anasema utaweza kwa nguvu zangu mimi, sio kwako wewe. Amen.
Amen.
Amen. Haya. Naomba nimkaribishe dada Pam, alafu atakuja dada Kanani.
Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kama alivyotuagiza tusome kwenye John, mwalimu. Tunafahamu wote kwamba huyu kuna mtoto alitoa mikate, si ndio? Eh? Alitoa hicho chakula, ili Yesu akabadilisha hivyo, akaleta ikawa thousands, na wanasema wanaume 5,000 kasoro wanawake na watoto, ina maana walikuwa zaidi ya 5,000, sio? Kwa hiyo nimeguswa tu na huyu mtoto kwa maana yani kwa mara ya kwanza nimemwangalia kwa jicho jingine this time wakati nasoma kwamba ananifundisha utii, imani, roho nzuri, utoaji, sharing, yani ana giving heart, kwamba kwa hiyo kama vile mtoto alivyotoa kile chakula kwa ule utii wake, kwa moyo wa kutoa, Yesu naye alitumia kile chakula kulisha watu wote hao zaidi ya 5,000. Kwa hiyo na sisi nimelinganisha tuna ulimwengu wa sasa, na sisi Mungu anatualika sisi kushiriki katika kazi yake ya ufalme, kwa sababu pia nimerelate kwamba kumbe unaweza uka hand over everything kwa Mungu, unaweza uka, yani kitu ambacho unataka Mungu afanye kazi. Kwa sababu kuna wengine utakuwa unasema hivi, nifanyeje ili kumtumikia Mungu? Ni labda mimi siwezi kwenda kuhubiri. Kumbe hata kile kidogo ulichonacho, you hand over everything. Unaweza uka hand over muda, inaweza kuwa your body, inaweza kuwa your skill, inaweza kuwa mali, pesa kwa ajili ya kujenga ufalme, inaweza ikajenga kitu, inaweza ikajenga kanisa, inaweza ukasaidia watumishi. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba una hand over kwake na kumuomba yeye afanye atakavyo, unamuomba Mungu afanye, tumuombe Mungu afanye apendavyo na kile tutakachompa, ili tuone Mungu atakavyovigeuza, atakavyovimultiply beyond our imagination. Na wakati nasoma hii nikakumbuka Waefeso 20, ni 3:20 ile ambayo anasema ana uwezo wa kutenda zaidi ya yale tunayoyaomba na kuyawazia kwa kadri ya nguvu ifanyayo ndani kazi yake. Kwa hiyo anaweza akatenda zaidi, kwa sababu ile ilikuwa ni mikate michache, lakini amefanya zaidi. Hata nadhani hata wale watumishi wafuasi wake walikuwa hawana hiyo, au kama alivyosema Viki hapa ni imani. Nadhani hata walikuwa wanaangalia kimwili kuliko kiimani, kwamba tutawezaje kupata hiki chakula, tutawalishaje watu na chakula kichache hiki, lakini yeye ameweza kumultiply. And nimeangalia hiyo verse 19 wakati naisoma nikakumbuka tu ilivyosema wakaketi kwenye majani, nikarelate na Zaburi 23 tu kwamba hutulaza katika malisho yake kwenye majani mabichi. Kama kuna correlation, lakini imenijia tu kwamba inawezekana pia ni kuna ishara hapa. Amin. Nitaachia na wengine waongee.
Amen. Asante sana. Na mimi naomba niongeze point moja, alafu tutakwenda kwa dada Tina and then tutakwenda kwa dada Kanana and then tutarudi kwa dada Victoria. Mimi nimejifunza kwa sababu tumeambiwa leo ni masterclass day one. Kwa hivyo najifunza hapa, Yesu anawafundisha kwamba Yesu ana majibu, kwa sababu pale walivyokuwa anawaambia kwamba waambieni waende wakatafute chakula, ni kwamba najifunza kwamba kwa Yesu kuna kila kitu, kwa sababu Yesu alijua watakuja, watasikia njaa. Kwa hivyo ana introduce another aspect ya Mungu kwamba God can also multiply food. Kwa hivyo hapa anazidi tu kubroaden their mind, kwa sababu ni kutokana na jinsi ambavyo Mungu atakavyokufanyia wewe ndio unavyoamini kwamba Mungu, this far God can go. Kwa hivyo hapo najifunza kwamba Mungu ana multiply. Kwa hivyo pia katika kumultiply Mungu ni solution giver, na kingine anachojifundisha ni kwamba Mungu ana multiply. Chochote Mungu anachokupa anakiongeza unapokitumia kwa imani. Kwa mfano kama Dapamo ilivyosema, huyo mtoto alitoa. Kwa hivyo mimi najifunza kwamba chochote ulichokuwa nacho ukikitumia Mungu atakimultiply, kama zile talents, lakini usipokitumia it will not grow. Kwa hivyo na sisi zetu na chochote ambacho Mungu alichokupa kitumie, God will increase it. Na cha mwisho ni kwamba tusi waste vitu. Kwa hivyo najifunza kitu kingine hapo, baada ya kula vyakula vyote hivyo, lakini still vilikusanya. Kwa hivyo Mungu hapendi to waste. Mungu anakupa gift, anakupa resources. Hata kama anasema kwamba dunia na vyote vijazavyo ni vya mali yake, lakini Mungu ametufanya sisi kuwa stewards. Kwa hivyo tunapaswa kutunza mali ya Mungu, utajiri, chochote Mungu anachokupa, use it wisely for the glory of God. Usi waste, kwa sababu pia kuna different seasons. Saa hizi Mungu anaweza kuwa amekubariki na kitu kikubwa, lakini baadaye hiyo season ikaondoka. Kwa hivyo tujifunze hivyo tena. Kwa hivyo namkaribisha dada Tina and then Kanana.
Dada Kanana amenyanyua kabla ya Tina.
Okay.
Yeah.
Nilimuona pia. Okay, asante. Haya, karibu.
Nani sasa? Kanana.
Naomba karibu Tina, alafu dada Kanana.
Karibu Tina, karibu Tina, karibu Tina.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe jamani.
Amen.
Yeah, mimi narudi kwenye pointi ya Rebeka kwamba wakati huu Yesu anawaandaa wanafunzi kwamba ataondoka. Nimeona kuna connection pale kwamba anawaandaa wanafunzi kama vile Yohana alivyoondoka na Yesu anataka kuandaa wanafunzi kwamba atakapoondoka na wao wanachukua nafasi ile ya kuwaambia kwamba wapeni nyinyi chakula, yaani imewapa moyo wanafunzi kwamba kumbe na wao wanaweza wakatoa chakula, lakini kupitia instructions kutoka kwake yeye mwenyewe Bwana Yesu. Na pale alipo multiply mkate na samaki aliwapa hao hao wanafunzi kugawa, hakugawa yeye. Kwa hiyo hiyo pia inawa encourage wanafunzi kwamba tunaweza tukafanya kitu tukimsikiliza Bwana Yesu na kutekeleza anavyotu instruct. Kwa hiyo mi nimeiona hiyo pointi ni kwamba anaanza kugawa, tuseme nini, sijui division of labor au kugawa mamlaka kwa wanafunzi ya kuwapa instructions ili na wao wakawape watu, maana wale walikuwa wanafunzi. Sasa wanafunzi wanapokea kutoka kwa Yesu, alafu na wao wanagawa kwa watu. Ilikuwa ni mikate na samaki, lakini sasa neno la Mungu, uponyaji, yote ambayo Bwana Yesu alikuwa anafanya anawapa sasa wanafunzi na wao wakaupatie ulimwengu. Mimi ndio nimeona connection ya namna hiyo. Amina, ni hilo tu.
Sis Kanana, karibu. Naona moderator labda amejimute.
Pointi zangu naona zimeongelewa, kwa hiyo niwaachia wengine waendelee.
Moderator upo?
Labda basi wakati anasubiri, naomba tu mimi niongezee hapo kwa dada Tina, kwa sababu siko mbali naye. Hiyo nimependa sana ulivyosema dada Tina, mfano wako mzuri sana, umechangia vizuri sana. Kwa hiyo yani najaribu tu pia mimi kufikia hata mimi wakati nilikuwa natafakari kwamba Yesu alivyotupa anatugaia pia na sisi tukapatia ulimwengu, lakini ametupa nini? Kuna vitu vingi tumepewa, sio tu ametupa neno, pia ametupa huruma, ametupa ametusamehe, ametupa love. Kwa hata sisi pia tunatakiwa tumuombe Mungu atusaidie alichotupa hicho Yesu, na sisi tupende wengine, tuwe na huruma kwa wengine, tuwe na mercy kwa wengine. Amen.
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 Karibu nani alikuwa Desh alafu Victoria. Naona moderator atakuwa labda internet inamsumbua. Karibu Desh.
Shalom, shalom.
Shalom.
Mimi point ambaye nimepata hapo ni kwamba wakati wanafunzi wanamwambia kwamba Yesu imeshakuwa usiku waondoke. Ambacho nimejifunza ni kwamba roho ni kwamba roho ya utii, kwa sababu hata sisi tunafanya kila siku, wanajua na Yesu mwana wa Mungu fanya miujiza, wanajua, lakini bado badala ya kumuuliza, hata kama sisi kumuuliza Mungu kwenye mambo yetu ya kila siku, kumwambia Mungu unafanya hiki na kitu, naomba unipe direction, what should I do? Wao walichukua ka decide kwa Mungu, waambie waondoke. So the spirit of obedience ambayo nadhani na sisi pia tunayo kwamba tuna Mungu na kila kitu turudi tumuulize, muombe kwanza kabla hatujafanya, lakini wao waka suggest kwa Mungu. Hicho ni kimoja ambacho nimekiona, na pili ambacho Roho ameweza kunifungulia ni kwamba hicho chakula ambacho Yesu amesema metaphorically ni kwamba ni chakula cha roho, uponyaji. Yesu neno anasema mtu haishi mkate ila kutoka kwa Mungu, kwamba kwa neno na hiyo kama Rebecca alivyosema Master Class 101 ni kwamba wao wanaanza kupata base. I think hiyo ime incorporate mambo mengi sana ya obedience na kujua kwamba Mungu kila kitu inawezekana. Kwa aliwapa hicho chakula na mkate ni kwamba uzima, neno ambalo linakuisha, neno ambalo linakuza, neno ambalo kila kitu ndio hicho ambacho tumeweza kukipata. Kwa hiyo mkate na kulisha ni kwamba not only kwamba walikuwa wanapata watu, hata wanafunzi wenyewe walikuwa was part of them, kwamba bado walikuwa wanaendelea kukua, kwamba okay, you need to go back kwenye neno, na neno ni nani? Neno ni Mungu. Neno ni nani? Neno ni Yesu, na wana Yesu hapo, lakini Yesu wanted to take matters in their own hand. Amen.
Amen.
Vicky, naomba karibu please.
Bwana Yesu asifiwe. Pole, sikujua kama nimejimiwa, naongea mwenyewe. Ni katika mstari wa 17 hapo walipojibu kwamba wana mikate mitano, wana samaki wawili. Kuna kitu kingine tena ninajaribu kujifunza katika maisha yetu kwamba sometimes wenyewe wanaiona hiyo kama lack, hawana enough, si ndio? Na katika maisha yetu kuna vitu vingi sana tunaonaga, wewe ufanye hivi, mi siwezi, mi sina. Yani hivyo vitu ndo Yesu anavihitaji. Ina maana tukijifanya sisi wenyewe kwamba tuna enough au tunaweza kununua, ni kwa uwezo wetu sisi wenyewe, lakini kitu ambacho najifunza ni kwamba tunatakiwa tu identify our lack, tukabidhi hivyo vitu kwa Yesu ili yeye aviongeze. Ndio maana mstari wa Mungu unasema that anasema yeye mwenyewe katika John 3:30 kwamba he must increase, ili sisi tupungue, inabidi yeye aongezeke, si ndio? Sisi tupungue, yeye aongezeke.
Yes.
Na angalia tena mstari ambao huwa unanibariki, tunaona hapa Paul anamwambia, yani Yesu akamwambia Paul, si ndio, kwamba my grace is sufficient for you. Ni kwa ajili ya neema ya Mungu tu, unaelewa? Second Corinthians hiyo 12:9 inasema the power is perfect in your weakness. Hiyo ndo lack hiyo naiongelea, lakini Yesu anasema mahali ulipopungukiwa, mahali ambapo huwezi, leta hivyo vitu, mimi nita multiply, mimi nitakuwezesha. Amen.
Amen.
Amen. Sorry nilitoka, nimerudi. Pam ulikuwa umeshaongea?
Na nilikuwa na nimenyosha tena kama
Haya, Pam, alafu tutaenda kwa Desh, naona ameshaongea, alafu naona Ima.
okay, mimi nitaongea tu sentence moja. Nilikuwa naunganisha kwa Digna alivyosema kwamba hichi ni ishara kama chakula cha uzima. Nilikuwa tuna cooperate na anazidi kuonyesha ile Matendo 5 tulisoma huko, Mathayo 5 tulisoma huko kwamba heri wale wenye njaa maana watashibishwa. Amen.
Amen.
Karibu Ima.
Yaani hapa niko natetemeka kwa sababu Sister Vicky ametoka kusema exactly what I wanted, quoting the exact verse that I had. Kwa hiyo hapa the spirit is talking. Ila tu kitu ambacho niongezea hapo ambacho sidhani kama Sister Vicky amekiongelea ni kwamba haikuwa coincident kwamba hiyo mikate ilikuwa mitano au wale watu walikuwa 5,000, kwa sababu tunajua kwamba hizi namba waga zina significance especially kwenye Bible ya, na wote tunajua kwamba namba 5 huwa ina signify grace ambayo ni neema, na ambayo nilikuwa nataka kuja na hiyo scripture ya Wakorintho wa pili 12 ambayo inasema kwamba neema ya Yesu inatosha, ambayo Sister Victoria ameelezea vizuri. Ni hivyo tu, asante.
Amen.
Amen. Karibu dada Pam umalizie. Sorry, karibu dada Rebecca, naona hakuna mkono mwingine. Ama
Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Michango yenu ni mizuri mizuri sana sana, namtukuza Mungu kwa ajili yenu na mafunuo ambayo Mungu ameyaweka katika nafsi zenu.
Amen.
Amen. Sasa mimi niliyoipata ya kwanza nimewaambia kwamba ni masterclass day one. Tunaona hapa ubinafsi uliokuwa katika maisha ya wanafunzi. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu wenyewe ndio walimwendea Yesu kumwambia, Bwana, tunaona makutano wana njaa, wana hivi, wana hivi, waondoshe, waondoke. Kwa nini hawakuenda kwa Yesu? Nadhani Deshi naye amezungumzia kwa nini hawakwenda kwa Yesu na kusema tufanyeje? Kwa sababu they were only thinking of themselves. Na vile vile walifika point ambao walikuwa wanaona wale kama ni bugudha, kwa sababu tunajua hiyo ilikuwa ni kabla hawajajazwa Roho Mtakatifu. Ilishaonekana hata wakati Yesu tulisoma waliokuwepo kwenye maombi ya Alhamisi, mtumishi alitumia kile kitabu cha Marko walivyomwambia hawa watoto wanakusumbua. Kwa hiyo wanaona kama hawa ni bugudha, waondoke, si tubakie na Yesu, Yesu atufundishe.
Kwa hata sisi mara nyingine huwa tunawaona watu, especially watu kwenye ministries, angalia watu kama kanisani ambao wanaonekana wana mahitaji mengi. Mara nyingine Wakristo wengi tunawaona wale watu kwamba huyu naye kila siku, huyu naye hivi, yani mnakuwa lakini tukumbuke kwamba that Yesu alikuja kwa ajili ya wenye njaa na kiu ya haki. Yesu alikuja kwenye watu kwenye mahitaji. Paul anaandika katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 21 mpaka 23. Anasema, na jicho haliwezi kuambia mkono, sina haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kuambia miguu, sina haja na ninyi. Bali zaidi sasa vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vyahitajiwa zaidi. Kwa hata sisi tunahitaji watu walio wanyonge zaidi katika kanisa, katika mwili wa Kristo. Ukimwona mnyonge, that is the reason why God has put you there to make that person strong. Amen. Hiyo ndio kazi yetu kubwa kama Wakristo, especially kama kuna mtu Mungu amekuweka kwenye huduma yoyote ile, ikiwa ni ya maombi, ikiwa ni chochote kile, uwaangalie sana watu ambao wamenani, watu ambao ni wadhaifu. Hao walikuwa wadhaifu, walikuwa na haja na kiu na njaa. Cha pili ambacho tumekiona ni umuhimu wa mafunzo na unachokijua. Kwa nini mimi na wewe tupo hapa leo? Tupo kujifunza njia za Bwana. Kwa sababu mimi huwa najifunza kutoka tu kwenye elimu ambayo nimejifunza kwamba mtu yoyote, mtu mzima, unajua ni rahisi kumfundisha mtoto mdogo mchanga, yani kama yule mjukuu wangu sasa hivi ni easy kwa sababu she does not know anything. Kwa hiyo chochote ninachomfundisha na kuwa ndo kwanza nakiingiza kwenye nafsi yake na kwenye mwili wake na kwenye akili yake. Lakini wanadamu ambao tumeshakuwa watu wazima tunakuja na perception, tumeshafundishwa na ulimwengu, wengine wamefundishwa na ulimwengu, wengine elimu dunia, wengine elimu ya kweli. Kwa hiyo tunaona wanafunzi wameshafundishwa na Mafarisayo, walishahusika katika elimu yao na jinsi vitu vinavyotendeka. Kwa hiyo wanajua kwamba Mafarisayo walikuwa wawalishi wanafunzi, walikuwa wawalishi makutano walikuwa wakija kwa Mafarisayo, Mafarisayo wenyewe ndio wana expect wao to be paid but not wao kuwapa watu chochote. Kwa hiyo sisi na sisi, je, tunapokuja kwa Mungu, kusudi kubwa la kwamba tunapokuja kwa Mungu, hebu tuache yale ambayo tunayajua, tuwe tayari kusikia kitu kipya kutoka kwa Bwana na tulisilizoee neno, neno liwe jipya kwetu siku zote. Na neno, kazi ya neno ni kutubadilisha sisi, kubadilisha fikra zetu. Ndio maana Warumi 12 inasema mbadilishwe nia zenu, nia zetu zibadilishwe, turandane na makusudi ya Mungu. Kwa hapa tunaweza tukaona kwamba makusudi ya hawa watu ilikuwa ni haikuwa sawa sawa na makusudi ya Yesu ya kuwalisha makutano. Kwa hiyo Yesu alikuwa anawaonyesha kwamba mimi kusudi langu limekuja kwa ajili ya wale wenye njaa. Sasa na sisi je, kitu gani ambacho kinatuongoza au watu gani wanaotuongoza katika maamuzi yetu? Je, ni yale ambayo tunayafahamu kutokana na elimu yetu ambayo tumeipata duniani, kutokana na wachungaji wetu wanavyotufundisha, au tunamwachia Roho Mtakatifu atuongoze katika maamuzi yetu, hata katika vitu ambavyo ni vya kawaida kabisa. Amen. Muujiza huu, muujiza ni muhimu sana, umeandikwa katika vitabu vyote vya Injili. Ukiangalia vitabu vyote vinne vimeandika huu muujiza, na Yesu anatumia nafasi hii kufundisha wanafunzi wake mambo mengi, ikiwemo kwamba sisi wote tunatakiwa tutafute, ikiwemo kuwa sisi sio wa kutafuta jawabu kwenye matatizo yetu, isipokuwa sisi tunatakiwa twende mbele ya Mungu tumuulize Mungu anataka nini katika hilo tatizo. Okay? Kwa hiyo matatizo Mungu anatumia ili tumwendee kwake kwa unyenyekevu kutafuta majibu. Kingine kwenye kazi ya Mungu, Mungu alikuwa anawafundisha hawa wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wa Yesu jinsi ya kurun ministry, how the ministry is run, kwa sababu walikuwa hawajui, hawana hizo skill, they have never had a ministry. Na kitu cha kwanza ni kwamba Yesu alikuwa anawaonyesha kwamba nyinyi, ministry yote mtakayokuwepo, nyinyi ni wachungaji, hamtakiwi kutegemea resources zenu za aina yoyote, ikiwemo akili yenu, nguvu zenu, uweza wenu, neno ambalo mtafikiria kwamba kesho nitaenda kuhubiri nini. Hatutakiwi kama wachungaji, tunatakiwa sisi kumtegemea Yesu kwamba ndio source ya hiyo. Kwa hiyo hata unaona Bwana Yesu jinsi alivyofanya, Akawa anakichukua kile chakula yeye, afu anawapa wanafunzi, wanafunzi wanaenda kuwapa watu. Kwa hiyo ni vivyo hivyo hata wewe kama Mungu amekupa chochote kile katika maisha yako, kama alivyosema Sister Pamela kwamba lazima tukipeleke kwa Yesu kwanza. Hata mshahara wako, kwa nini unapopata mshahara wako usiuchukue huo mshahara the same day umeupata? Mwambie Bwana, mshahara wangu ni huu, nimeupokea, ninauleta kwako wote, nipe hekima ya jinsi ya kuutumia. Umeona, Mungu atakupa hekima jinsi ya kutumia, lakini mara nyingi tunajua, mara nyingi hata mimi mara nyingi nasahau, naweza nikapata tu siku hiyo hiyo nikawaza, ngoja nilipe hii, nilipe hii, but that's not the will of God. Sio kazi yetu kujua ni jinsi gani Bwana atafanya. Tukiwa kwenye tatizo lolote lile, tunatakiwa tunapolipeleka tatizo tuamini atafanya njia na njia inayompendeza yeye. Amen. Zaburi ya 23 Pamela umeongelea, na tunaona pale the reason Yesu aliweza kuwafanya wakae chini ilikuwa ni kuthibitisha prophecy aliyoitoa nani Daudi katika Zaburi ya 23. Kwa hiyo Yesu anawaonyesha tena, anawafundisha tena kwamba mtu ambaye ameshawahi kusoma Zaburi ya 23 amuone yeye kwamba ndio mchungaji, kama Zaburi ya 23 ilivyokuwa inatuambia. Mikate, tunaona mikate ilikuwa inaongezeka kwenye mikono ya mwanafunzi, haikuwa inaongezeka wakati Yesu tu aliibariki, akiwapa wakiondoka, inaenda inaongezeka. Kwa hiyo na sisi tuamini kwamba tunapomkabidhi Yesu vitu vitaongezeka wakati tukiwa tunaondoka, yani tukiwa tunatii. Kwa hiyo hicho ni kitu kimoja. Kwa hiyo na sisi tujifunze umuhimu wa viongozi ambao Bwana amewaweka katika maisha yetu. Lakini Yesu vile vile alikuwa anawafundisha, nimesema ni master class, alikuwa anawafundisha ugumu wa kazi ya Mungu. Haikuwa rahisi kwa sababu walikuwa, kumbuka, walikuwa kama kwenye kilima. Kwa hiyo walikuwa wanaenda mpaka down kwenye watu 5,000, naweza tukaestimate walikuwa more than 10,000, kwa sababu kama kila mtu alikuwa na mke wake ni 5,000 nyingine, kama mtu alikuwa na watoto wawili au watatu 5,000 nyingine. Kwa hiyo walikuwa ni watu wengi. Kwa hiyo na wenyewe walikuwa watu 12 ambao wanaifanya hiyo kazi. They have to go down, up and down, up and down. Kwa hiyo Mungu anatuonyesha kazi yoyote ya Mungu ni lazima kuna kutoil. It's not easy. Lazima ukubali kutumika na ukubali kuserve. You are not the one who to be saved. Yani Mungu, Yesu alikuwa anaonyesha kwamba ukikubali kuitwa na mimi, you are a servant to my people. Na tunaona sasa hivi duniani mahali tulipo, watu wengi they want to be saved instead of being servants of Jesus. Kingine kuna nani aliongelea kwamba hakuna kitu kinachowezekana kwa Bwana. Miujiza yote ni kuongeza imani na utukufu kwa Mungu. Kwa hiyo sio tu tuitake miujiza kwa sababu tunahitaji, lakini tujue miujiza ile inatumika kuongeza imani. Tumeona wanafunzi wamemuona Yesu katika namna nyingine ambayo walikuwa hawajamuona before, kwamba anaweza kuvifanya vitu vikaongezeka. Nyingine tumeona kwamba tujifunze kutoa. Sister Pamela umeongelea, na Mungu hutumia vinyonge. Angalia jinsi alivyomtumia kijana mdogo ambaye neno la Mungu linatuambia kwamba hakuwa kwenye hesabu ya wale 5,000. Watu 5,000 walipohesabiwa, he was not there. Kwa hiyo na sisi tujue kwamba Mungu anapotumia tusijiangalie tukajiona ni wadogo. People don't recognize us. People did not recognize the boy, but he was willing to give. Ehe. Lakini kingine tumeweza kuona jinsi wanafunzi walivyojaza vikapu 12. Sister Razia umezungumzia kwamba tusi waste, lakini vile vile Yesu alikuwa anatufundisha, anawafundisha wanafunzi wake kwamba watakula katika kazi ya Bwana. Bwana atahakikisha hata wao wanapata kitu cha kula, kwa sababu vikapu 12 vilikuwa sawa sawa na wanafunzi 12. Kwa kila mwanafunzi alipokea kidani kimoja. Kwa hiyo Yesu pale alikuwa anafanya master class to both wanafunzi na makutano. Kwa hiyo na sisi tujifunze kwamba watumishi wa Mungu wanatakiwa wale kwa kazi ile ambayo Mungu anawatuma amewaweka katika maisha yetu. Kwenye Yohana 6 nimeona vitu vingi. Kwanza Yesu alikuwafundisha, baadaye sasa baada ya ile mikate tutakuja kuona next. Naomba nani kabisa, naomba disclaimer, nitaomba a few minutes ili kulimaliza somo. Tunaona kwamba muujiza ule Yesu baadaye akaja kuutumia kuambia kwamba msikifanyie kazi chakula cha mwili. Yani walikuwa wanamfuata Yesu sasa kwa sababu amefanya miujiza. Kwa hiyo hata mimi na wewe tujifunze kwamba tusifanyie kazi sana chakula cha mwili tukasahau kufanyia kazi sana chakula cha roho. Yesu anatuonyesha kuwa wengi tunasumbukia vyakula vya mwilini badala ya chakula cha roho. Lakini vile vile hapa tunamuona Yesu kuwa ni picha ya Pasaka ya Musa. Unaona Musa Yesu anawaambia baba zenu walikula mana na walikufa, lakini atakayekula mwili wangu hata kufa ataishi. Kwa hiyo tunaona Yesu anaanza kujidhihirisha, anaanza kutabiri kifo chake. Umeona? Lakini baadaye kwenye Yohana 6 tunaona watu walivyokula chakula hata wanatamani kumweka Yesu kuwa mfalme, lakini Yesu anakataa shauri lao. Je, sisi tunapofanya miujiza au tunapofanya kazi ya Mungu, watu wanapotaka kutuweka position kwa sababu ya kile tulichokifanya, je, tunakumbuka kusudi la Mungu tena au tunakubaliana na vile watu wanavyotuambia? Yesu anatumia hii nafasi kuelezea kuwa yeye ndio mkate wanaotakiwa wale. Yesu anatabiri kifo chake, lakini tunaona katika hiyo Yohana 6, kwa sababu ya hiyo Yesu alivyozungumzia kwamba yeye ni mkate, watu wengi walirudi nyuma. Yale maneno hayakuwapendeza, lakini Yesu akauliza, na napenda sana Yohana 6 kwa sababu Yesu akawaambia, na nyinyi pia mtaondoka, kwa sababu wengi walirudi nyuma kwa maneno yake. Lakini Petro akaongea maneno mazito, akasema, tuende wapi Bwana? Na kwako ndipo penye maneno ya uzima. Je, na sisi je, tunapopata neno gumu, Yesu anapotupa neno gumu la kukufanya useme da, hapa pagumu, tunafanyaje? Je, tunarudi nyuma, tunaacha kutii au tunafanya nini? Kwa hiyo tunamwona Yesu, Petro anaelewa kuwa uzima unatokana na neno na sio mkate. Na kwa hiyo Yesu anawafunulia kuwa mmoja wao atamsaliti. Kwa hiyo Yesu ametumia hiyo nafasi nyingi sana, nyingi hii nafasi kufundisha masomo mengi. Lakini vile vile akawaelezea kwamba na mmoja wenu atanisaliti. Kwa hiyo hata mimi nimejifunza jinsi Yesu alivyo mzuri na miujiza, kwamba kumbe hata sisi tunapopokea miujiza, kwa nini tusiitumie kuwafundisha wengine ukuu wa Yesu? Kwa nini tusiitumie kuwafundisha wengine wema wa Yesu? Kwa nini tusiitumie hiyo miujiza? Kwa sababu ndio kusudi kubwa la Mungu ni kuwafundisha wengine. Amen. Joyce, naomba unisomee Mathayo 14:23 mpaka 36. Moderator, nitaomba I think kama dakika 20 hivi. Mathayo 14:23 mpaka 36, please.
Rebecca, nafikiri nilishia 21, sio niende nianzie 22.
Ah, okay, 22 then nitakuwa nimekosea, samahani.
Yeah. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni, alikuwapo huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akamwambia, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Na walipokwisha kuvuka, walifika nchi ya Genesareti. Na watu wa mahali pale walipomtambua, walituma watu kwenda nchi zile zilizo kando kando, wakamletea wote waliokuwa hawawezi. 36. Nao wakamsihi waguse hata pindo la vazi lake tu, nao wote waliogusa wakaponywa kabisa.
Amen, amen. Karibuni again, ninakaribisha michango.
Okay, asante sana. Mpaka saa hizi kuna mkono sana.
Amen.
Amen. Nafikiri uendelee kwa na point wataongezea.
Amen. Amen. Kwa hiyo nitaendelea kuelezea kwamba kwanza tunaona kuna mawimbi kitabu cha, I mean, ukisoma kwenye ndani ya Kiingereza inasema yale mawimbi yalikuwa contrary. Ina maana kama wewe unaenda kaskazini, mawimbi yanapiga kusini. Je, tunaweza kujiuliza, je, Bwana Yesu hakujua hili? Kwa sababu tunaona kwenye, ukiangalia muda ambao waliondoka pale ni kama saa 12 jioni, wale ndo walianza kuondoka na boti, lakini Yesu alienda kwenye faraga kuomba, na neno la Mungu linatuambia kwamba wakati alivyoenda kutembea kwenye bahari ilikuwa ni zamu ya nne. Ina maana zamu ya nne ni kati ya saa 9 usiku na saa 12 jioni ndio zamu ya nne inaanza. Kwa hiyo tunajiuliza, je, Bwana Yesu hakujua kwamba wanafunzi wake wako kwenye taabu na masumbufu waliokuwa wanayapata? Lakini vile vile tukumbuke kwamba katika lile boti palikuwa na watu ambao ni wa nani, ni wa nini? Wavuvi kina Petro na Andrew walikuwa watu kama wanne ambao ni wavuvi wa siku nyingi, wamebobea katika kazi yao. Okay? Kwa hiyo Bwana Yesu alikuwa anataka kuwafundisha masomo mengi sana. Haya, hii ndio tunasema sasa, kwa sababu kwa sheria za Kiyahudi inapofika saa 12 jioni ni siku ya pili. Kwa hiyo siku ya kwanza ya somo tumeona Yesu alikuwa anawafundisha kuhusu nani, kwa sababu siku inaanza kuanzia saa 12 kwa Kiyahudi. Kwa hiyo this is day 2. Day 1 alikuwa anawafundisha provision inatoka mbinguni na yale yote ambayo tumejifunza. Day 2 tunaangalia sasa pana kitu gani? Anawaleta mawimbi. Je, watafanya nini? Kwa hiyo na sisi wenyewe tujiulize, je, upepo unapovuma katikati yetu tunafanya nini? Bwana anataka kutufundisha nini kwenye huu upepo? Kwa sababu kwenye kila kitu katika maisha yetu lipo kusudi la Mungu. Sa hapa kitu cha kwanza ambacho tunaweza tukaona kwamba upinzani hata sisi tunaupata maishani yetu kwetu kwa sababu ya kile kitu kinachokuwa mbele yetu. Kwa sababu ukiangalia kitabu cha Marko kinatuelezea, Marko 5, ukienda kusoma sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 20, Yesu alikuwa anaenda kufanya kazi kubwa sana ya kumfungua yule aliyekuwa na mapepo. Neno la Mungu linatuambia alikuwa na legion ya mapepo, alikuwa anakaa makaburini kwa muda mrefu, na shetani hakutaka yule afunguliwe. Na tunakumbuka ukisoma kitabu cha Isaya 61, neno la Mungu linatuambia Roho wa Mungu yuko juu yangu iende kuwafungua waliofungwa. Kwa hiyo Yesu alikuja ili kuwafungua waliofungwa, shetani hataki wafunguliwe. Na tunajua huyu baba alipofunguliwa alienda kuhubiri Injili, alikuwa ni one of the greatest evangelist ambaye amewahi kuandikwa kwenye Biblia. Kijiji kizima kilikuja kumfuata Yesu, kumjua Yesu. Kwa hiyo basi, kwa nini tunaweza tukajifunza kwamba hata sisi tunapopata mawimbi ni kwa sababu there is kusudi la Mungu, ili ukitoka kwenye yale mawimbi, au tuseme shetani anaona kwamba kuna kitu fulani ambacho asipoleta mawimbi wewe unaenda kukifanya. Kwa hiyo anajaribu kuleta misukosuko ili upate kuogopa kwenda kule. Na tunaona wanafunzi wa Yesu walitaka kuogopa kidogo. Amen. One moment. Sorry. Alafu nitaendelea. Desh, karibu.
Zangu. Mimi ambacho nimeweza kukipata hapo sasa hivi ni kwamba tukiangalia anasema ni shift ya nne, ambayo tunajua shift ya nne ni almost is dawn, that's when almost morning between night, ambayo tunajua hapo kuna nguvu nyingi zinaendelea kutembea katika ulimwengu wa roho. Tukiangalia unakumbuka kama wakati wa Yakobo mfano anasema wakati amelala ile kwenye jiwe la Betheli, anasema nini, akaanza kuona mwanga and the angels are going up and down at that time, and kama they're coming to take down the prayers and what not. So sasa najiuliza sisi kwamba na akarefer akamwambia Peter kuhusu imani. That reminds us too kwamba wakati tunavolala ya mawimbi, kama adui ametuma vitu, where is our spirit man status in our life? Kwamba je, do we pray? Do we believe kwamba hayo mawimbi yakija, especially anakuja kipindi hicho ambacho uko kwenye deep sleep, imani yetu ikoje? Kwa hiyo nadhani that was a lesson learning, lakini also part of revelation kwamba nao Mungu anazidi kufulfill, kwa sababu nikiangalia mimi binafsi au mafunuo yangu ni kwamba katika Biblia masomo mengi ya Biblia kisha vitu kwa mifano tofauti, and that's what I got. Amen.
Amen. Amen. Asante sana.
Kuna dada Victoria pia.
Karibu dada Victoria.
Yani ndio hiyo hiyo point ya Deshi nitaka kuongezea hapo kwamba yani most of the time tukiangalia mawimbi na upepo, tunapoenda through mawimbi na upepo, mimi nikimwangalia hapa Peter siwezi kumcheka kwa sababu nafikiri hata sisi maisha yetu tunaendaga katika hayo mawimbi na upepo. Lakini cha muhimu nilichojifunza hapa, Yesu anachojaribu kufundisha kwamba unapoenda through hayo magumu unamwangalia, yani macho yako yako wapi? Kwa sababu tunapoangalia mstari wa 30 ilikuwa akiangalia huo upepo na mawimbi anazama, lakini Yesu hapa anatufundisha katika upepo, katika mawimbi tumwangalie yeye. Kuna challenge za life, kuna challenge nyingi sana. Mimi nilijifunzaga, mama mchungaji wangu alinifundisha zamani nikiwa katika safari ya wokovu zamani najifunza mambo kwamba most of the time ilikuwaga nikipata trouble ni Google. Google ndo alikuwa mwalimu wangu. Naenda Google, kwa nini vinakuwa hivi? Kwa nini hiki kimekuwa hivi? Kwani sasa siku moja akanifundisha akasema you choose between the two. It's either unamwangalia Mungu au unamwangalia Google. We uchagua. Kama kweli umeamua kwamba Mungu ndo mwalimu wako, Mungu ndo kila kitu, anything you go through, mwangalie yeye. Na kuna mstari ambao huwa unanibariki tukisoma Hebrew 12:2, anasema looking unto Jesus the author and finisher of our faith. Ndio hiyo kitu ambacho nilijifunza katika maisha kwamba kumwangalia Mungu ni better than kumwangalia mwanadamu au kuangalia ile problem yenyewe. Problem itakuzamisha. The more unavyoangalia problem unazama, unazama na unaona kabisa umeshindwa, lakini ukimwangalia Mungu, Mungu siku zote ashindi. Amina.
Amen.
Amen.
Deshi, ulikuwa unataka tena kuongea?
Umenyosha mkono tena ama huo ni mkono mpya? Rebeka, endelee. Dada Rebeka, naomba uendelee.
Amen. Kingine ambacho
Oh, sorry, kuna Kanana. Naomba Kanana and then utaendelea.
Asante, Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa tu yani katika kufikiria sasa hivi na contribution za watu nimepata kama revelation ambayo inasema mwanadamu alipoteza dominion.
Amen.
Unaona, kwa hiyo inamaanisha kwamba sasa hatukuwa na uwezo, lakini Bwana Yesu alivyokuja alikuwa sasa ana introduce back, yani kwamba we have that power now through him by looking at Jesus. Tunao sasa ile power ya kuweza kucommand. That's why alikuwa anamuita Peter, lakini Peter ali lose focus kuto kumwangalia Jesus. Sasa kama ametupa jina lake lenye mamlaka zote, jina la Yesu, hata tukiangalia pale Mwanzo kwamba Mwanzo nadhani mstari wa kwanza 28 pale ambapo inasema tulipewa tutawale, unaona. Lakini sasa kwa sababu tulimwachia adui, lakini sasa yeye now anatuonyesha kwamba now I'm teaching you have the dominion, you have the power if you look at me. Asante.
Amen. Asante sana. Amen. Kingine ambacho tunaweza tukajifunza, asanteni michango yenu mizuri sana, kwamba hofu hutufanya tusahau uwepo wa Mungu katika majaribu, na shetani huitumia hofu mara nyingi, na ndio maana unawakuta Wakristo wengi wakipata majaribu, ndipo hapo wanaanza sasa, ai, Yesu nazama. Yaani hata maombi yanakuwa Bwana Yesu nazama. Je, tujiulize, kwani Yesu alikuwa hamuoni Petro wakati anazama? Je, Yesu angemwacha Petro azame? Kwa nini sisi wakati tunapatwa na majaribu tunadhani hilo jaribu limeachiliwa? Kwa sababu lazima Mungu aliachilie, whether shetani amelisababisha au Mungu amesababisha, whatever it is, na tunaambiwa Mungu hatujaribu sisi, kwamba je, tunajua kwamba Bwana Yesu yuko pamoja na sisi au tunasahau? Kwa hiyo mimi naamini revelation iliyoipata ni kwamba it's us ambao ndio tunasahau kusudi la Mungu, nia ya Mungu, sio sisi tuzame. Pamoja na kuwa tunaona kama tunazama, hata kama Petro angezama, Yesu asingemwacha afe. Yaani hiyo ndio kitu kikubwa ambacho nimejifunza leo, kwamba Yesu asingeweza kumwacha Petro azame, kwa sababu tusingekuwa na Petro ambaye alikuja kuwa ndio mkuu wa apostles. Kwa hiyo unapokuwa na kusudi la Mungu, hakuna jaribu, hakuna shetani, hakuna kuzimu ambayo itaweza kukusababisha wewe ufe kabla ya lile kusudi la Mungu. Lakini kama hapo nilivyosema, lazima ufanye mapenzi ya Mungu, usiingie kichwa kichwa ukasema nazama alafu hujafanya mapenzi ya Mungu. Petro alifanya mapenzi ya Mungu, alimuuliza Mungu, alimuuliza Yesu, nije Yesu akampa go ahead aende. Kwa hiyo alikuwa kwenye njia ya Mungu na kusudi la Mungu kumfuata Yesu. Kwaona sisi tuhakikishe kwamba tunapomfuata Yesu na tunapojua kabisa we are convinced in our hearts kwamba we are in the right track, tusiogope. Amen. Na shetani asitutie hofu kusema kwamba tutazama. Amen. Kingine ambacho nimekiona, Bwana Yesu alikuwa anajaribu kuwafundisha kwamba mara nyingi, hata mimi na wewe, mara nyingi huwa tunajaribu kabla tatizo lolote linapokuja, huwa tunajaribu kwanza kutumia uweza wetu, nguvu zetu, experience zetu kujaribu kulitatua tatizo. Tumeona wanafunzi wameanza kusafiri kwenye yale maji kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 9 hawajafika. Wanasema ile ilikuwa sehemu ya masaa 2 tu, lakini angalia jinsi ambavyo hawakukumbuka Yesu yupo. Na je, kingine ambacho nimejiuliza leo, kwa nini wao hawakuwa kama Musa wakati Yesu anawaambia nendeni? Kwa nini hawakumwambia Bwana, hatuwezi kwenda bila wewe? Maana Musa alisema, Bwana, usipoenda sisi tutabaki hapa. Je, na sisi tunakubali kwenda? Lakini yawezekana kabisa ikawa ni wamezoea kwenda kwa sababu ni wavuvi. Unaona, tunao wavuvi Bwana, tafika hapo 2 hours tu. Na ndio wengi tunavyofanya katika maisha. Vitu vingi tunavifanya kwa mazoea, kwa nguvu zetu, kwa uweza wetu, kwamba I can do this, I've got this Jesus, I don't need you, we will go. But when did trouble come? Labda niseme kwenye mambo mengi, malezi ya watoto tunaweza tukawa tunafanya tunavyotaka sisi, ministry, kurun ministry tunafanya mpaka tunafika mahali tunagota, tunashangaa ministry doesn't go, ndoa imeharibika vyovyote vile, lakini tulivyoipata ile ndoa hatukufuata mapenzi ya Mungu, tulifanya wenyewe, then we start crying. But Mungu kwa sababu ya uaminifu wake, Bwana Yesu akatokea, alikuja mwenyewe, wala walikuwa hawajamuita, akaja, alivyotokea wakaogopa. Kwa hiyo na sisi tujifunze kutokea hapa. Kwa hiyo Bwana Yesu pale tena anawafundisha kwamba you cannot go without me. You cannot do whatever you are doing in life without me. I have to be with you. Lakini Yesu kwa huruma zake aliwatokea, na hata sisi mara nyingi Mungu anatutokea kwenye shida zetu kwa huruma na rehema zake. Mara nyingine tunasahau kumuita. Ashukuriwe Mungu ambaye ni mwingi wa rehema. Je, mnakumbuka mchana jinsi wale wanafunzi walivyokuwa wanataka watu waondoke? Bwana Yesu anawaweka kwenye the same position, desperate position, kwamba you wanted the other people, watu ambao nataka nyinyi mje muwaongoze, mlitaka waondoke, wasiwe na mimi. Sasa I'm putting you in a desperate position to call for me. That is what Jesus was teaching them, kwamba you can do nothing without me. Neno la Mungu linatuambia kwenye Yohana, is it Yohana, sorry, Yohana 15 kwamba without me you can bear no fruits. Kwa hiyo akawaweka wale kwenye position hiyo hiyo ya uhitaji. Na sisi, mimi na wewe, kama tunataka kujifunza kwa Yesu, hebu tujifunze kupitia kwenye kazi ya Mungu. Tunapofanya kazi ya Mungu, Bwana Yesu anakuwa anatufundisha. Ndio maana kwenye kazi ya Mungu mara nyingi unakutana na watu wako very challenging, unakutana na vitu viko very challenging and straight away you remember to go to God. Lakini usipoelewa, Bwana Yesu ana bring that problem to your personal life. Na ndio maana nataka kusema hivi, unaweza ukakuta wachungaji wengi sana, hii mimi na Joy mara nyingi huwa tunaiongeaga kwamba unaweza kukuta wachungaji wengi, na mimi nawafahamu few of men of God ambao labda kuna tatizo wenyewe, they were not relating to their own lives. Unaweza kumkuta mchungaji kwa sababu yeye hajawahi kupata divorce, anaweza kuwa ni mkali sana kuhusu divorce, akasema wewe huna imani, ndio maana hiki kimekutokea, omba sana. Subiri, mpe muda, atapata tatizo kwenye ndoa yake, then anaanza kurelate na wale watu. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu na wao Yesu akawaletea tatizo kama hilo. Kwa hiyo the best way for us is to relate na watu. Watu wanapokuja na matatizo, let's not judge them, because the same problem may be brought to our life so that we can feel the pain, the desperation those people have. Amen. Somo lingine ambalo Yesu alikuwa anataka kuwafundisha, alikuwa anataka kuwafundisha kwamba waujue uweza na nguvu ya Yesu na majaribu yote tunayopata katika maisha, ili tumjue Yesu zaidi na ili tufurahi. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia furahini mnapopita kwenye majaribu. Kwa hiyo hii ni James 1, tunajua inazungumza hivyo. Kwa hiyo mara nyingine unaweza kukuta kuna watu ukimwambia mimi naumwa, they have no concern at all, lakini mpaka na yeye aanze kuumwa, then anaanza kuwa na concern, Anaweza kuwa ni mtu wa kuombea, anajua okay, ugonjwa kumbe ni kitu cha maana, au ndoa. Kuna watu wengine they are not praying for their own, even their own marriages because kwa nini? Kwa sababu anaona ni kwa uwezo wangu, ni kwa nguvu zangu, nimeolewa au nimeoa, nina watoto wangu, mimi ninawalea nawafundisha njia za Bwana, but we forget kwamba it's God who give us the strength. Kwa hiyo majaribu mengine yanakuja ili kwamba tuweze kujua uwezo na nguvu ya Mungu kwamba ni kubwa kuliko tulionayo. Kingine Yesu alikuwa anawafundisha jinsi ya kumtegemea Yesu. Petro asingezama, angeweza kujua, you know what, I've got this. I can walk. Jesus, I don't need you. I can walk on this anything. Na Mungu hawezi kuturuhusu tukafika mahali kama Mungu anatupenda na kweli tunatembea na Mungu, Mungu hawezi kuturuhusu mahali tukafika tukaona tunayaweza yote. Kwa hiyo majaribu tunayoona katika maisha yetu ni kuturudisha sisi katika kujua kwamba it's not by power, it's not by might, but by the Spirit of God. Kwa hiyo pamoja na kuwa watu wengi mara nyingi tunamsema nani, Petro alikuwa mwoga, alikuwa haamini, kweli alikuwa haamini, but it is our lives. Na hiyo ni kusudi kabisa Mungu anataka kuturudisha pale kwenye sehemu ambayo tutamtegemea yeye. Hiyo ya zamu tumeizungumzia. Wakati wa kati ya saa 9 na saa 12 ndio wakati ambapo mauti huwa zinaingia, magonjwa yanapanda. Ni wakati ambapo hata wewe nataka nikufundishe, siku ukiangalia saa, ukiamshwa saa 9 saa 12 usilale. Kati ya saa 9 na saa 12 usilale. Kuna mawimbi adui ameyaweka kwa ajili yako, na unajua kabisa kwamba yale mawimbi yalikuja kuwaua wanafunzi wa Yesu ili wasiweze kufikia kusudi la Mungu. Kwa hiyo utakapoamka, mimi siku hizi nimeshajifunza, baada ya kujifunza mambo ya zamu, nikiamka saa 9, nikiangalia saa 9 saa 12, nakataa roho ya mauti, ninaombea huduma yangu, kwa sababu ni huduma ndio inashambuliwa. Hata hao wasingeshambuliwa kama ilikuwa sio huduma. Unaombea huduma yako kwamba Mungu aiweze kuitimiliza. Yaani kuna kitu kingine ambacho nilikiona kuhusu Petro. Petro, at least he was out there. Umeona, he didn't fear. He was bold enough to say, Jesus, can I follow you? Many of us, because of not being bold enough, kuna vitu ambavyo tunashindwa kumjua Mungu. Alikuwa tayari kutembea na kumfuata Yesu. Wale wengine walikaa waliogopa mpaka Yesu alivyorudi chomboni, kwenye chombo ndipo walipopiga magoti kumsujudia. Je, na sisi? So we have to know kwamba mpaka tutakapofika kwenye boldness enough ya kumfuata Yesu, we will never know what will happen. We will never know our weakness. Kwa hiyo Petro kwa kumfuata Yesu kwenye mawimbi akajua weakness yake ni imani. Hakuwa na imani ya kutosha. Kwa hiyo mimi na wewe vile vile tutakapomfuata Yesu mahali ambapo sio comfortable, because he was going through uncomfortable area. Mara nyingi tunataka kumfuata Yesu mahali ambapo ni comfortable for us. Tukiona pana mawimbi, tukiona pana shida, tunasema no Jesus, I'll follow you when everything is right for me. Watu wengi tukiona labda nina, kama mimi kwa mfano naweza kutolea mfano, labda ninaumwa, labda nina shida kwenye ndoa, labda nimefukuzwa kazi, labda nimefanya nini, unasema ngoja kazi ya Mungu kwanza ikae pembeni, let me sort my life out and then I'll follow Jesus. But that's not the reason hilo tatizo lipo. Hilo tatizo lipo ili umfuate Mungu katika hilo hilo, katika hayo mawimbi, ili uweze kujua uweza na nguvu za Mungu. Bwana Yesu awabariki. Narudisha kipindi kama nilivyosema. Mungu awabariki. Nawashukuru sana. Bwana Yesu awabariki. Kama kuna chochote moderator ataendelea. Mbarikiwe na Bwana.
Amina, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana Profesa Rebecca kwa somo zuri. Naona mkono wa Desh sasa, sijui ni ulikuwepo ama kuna kitu cha kuongezea ama tufunge.
Dada Razia, dada Rebecca na wengine wote, mimi nilichokipata hapo sijui, I don't know how to put it, but najua ndo mwanzoni, kama dada Rebecca alivyosema ndo ameweza kuwafundisha 101, lakini nafikiria tangu lini tukauona upepo? Upepo hauonekani, right? Na mimi nimekosea, unaweza kuona kimbunga, lakini upepo hauonekani. Sasa lakini hapo nyuma pia hawa watu wakati wanamshauri Yesu watu waondoke waende kwenye majumba yao, imeshakuwa usiku, hawakuwa pia na macho ya rohoni kugundua kwamba huyu ndio neno na hao wamekuja kushibishwa, wamuulize ya kuwepo na sasa, I guess ambacho mimi najaribu kusema ni kwamba tunajifunza kwamba hata sisi kwenye kutembea kwetu na Kristo Tunamuona kama Peter, kama dada Rebecca alivyosema, we get so excited in the beginning, we're so excited, jump in, and then anatokea shetani anatupa kitu, and then macho yetu badala ya kumwangalia Mungu yanarudi kule kwa shetani. Akirudi kwenye yale mambo tunazama, unaona? So I think for me is that to hello.
Yes, tunakusikia bado.
Oh, yeah. Kwa hiyo nadhani mimi najifunza hapa, sisi tuzidi kumwomba Mungu macho ya rohoni na utulivu, kwamba kwa sababu hii njia ambayo tunaenda, tunajua sasa hivi tunapoenda shetani hapendi, si ndio? Kwa hiyo tutakutana na haya mawimbi kila siku, lakini tunapokutana na mawimbi macho yetu asitoke kwa Bwana. Amina. Ili manake ameona huo upepo ndio hizo distractions ambazo zinakuja. Manake tunaona Peter, sijui kuna sehemu nyingine nadhani Yesu wakati kabla hajabadilishwa anaambia Peter kwamba kufunuliwa hayo mambo, kufunuliwa ni baba yangu wa mbinguni ambaye alikufunulia. So slowly Peter was so excited, he loved Jesus, na alikuwa ni mtu kama mimi na wewe, na jump in na kila kitu uko excited, lakini ndio hivyo, kila saa shetani alikuwa anajua kwamba alichokibeba na uwezo wake na kusudi la Mungu, Mungu alishajua kabisa wewe ndio mwamba. Kwa hiyo alikuwa hizi distractions attack ambazo sasa sisi na wewe tunazipata. Kwa hiyo mimi ninachojifunza hapo ni kwamba tuzidi kumwomba Mungu kwamba tunapozidi the excitement ambayo tunapata, mafunzo mazuri ambayo tunafunguliwa na ndugu zangu, basi Mungu atusaidie macho yetu yaendelee kumwangalia Mungu ili haya mawimbi yanapokuja na upepo ambao kuonekana, basi tusitoke kwenye kusudi la Mungu. Amina.
Amen. Tunashukuru sana dada Desh, naomba utufungie kabisa hii session. Oh, sorry.
Samahani, samahani mwalimu, nimenyosha mkono, nataka tu kuongezea.
Oh, teacher karibu. Samahani teacher, nilikuwa sija kuona.
Sorry. Sorry, yani nataka kusema hivi, upepo huu, upepo waliokuwa nao nilikuwa ni kama kimbunga. Kwa hiyo maji yalikuwa against, you can see, sio upepo ambao huoni. Na hata sisi panaweza kuwa na vitu tunaviona kabisa kwamba nimefukuzwa kazi, umeona, ndoa yangu sio nzuri, unaona. Yani there is something that here what mimi revelation yangu ni kwamba it's something you can see, you know it's not safe for me. I may die on this, I may lose my job, I may lose my home, I may lose my marriage, but katika hili tunajua, yani hapo nataka kutia nyama hapo kwako, tunajua force iliyoko behind ule upepo. Hawa hawakujua, walijua ni kitu ambacho we can do, yani we can do ourselves, and that's why unaambiwa walitoil more than seven, nani, toka saa 12 jioni mpaka saa 9, 9 hours, sehemu ambayo ni 2 hours, wana toil because they knew kwamba we can do this. Na many of us mara nyingi matatizo yanapokuja, unaweza ukasema nitaenda say ndoa, nitaenda kwa counselor, ugonjwa, nitaenda hospitali, watoto wamefanya nini, nita wa discipline, so a lot of things ambazo we can do kwa elimu ya kibinadamu, but we don't know kwamba behind it kuna force nyingine ambayo I need Jesus here to come and sort me out because I can do nothing without him. Na ndio maana nikasema from the beginning ile safari, either kwa kusema Bwana twende na wewe au Bwana tubariki twende na tunapoenda tufike salama. Lakini mara nyingi vitu vingi tunajua this one, kama mimi sijui ndio wewe ni engineer, hii one, mi kazi nimepewa hii kazi naifanyaga kila siku, but you don't know, siku unafanya hiyo kazi daraja linapasuka, au ni dereva unapata ajali kwenye nani, ingawaje kila siku you drive the same road. Mungu awabariki.
Amen. Na mimi kitu nakumbuka kitu kimoja ambacho mchungaji wangu alikuwa anasema kwamba siku ya uovu itakuja na itakapokuja ni kitu gani utakachokumbuka. Ndio maana tunaambiwa siku zote tuwe tumejaa moyoni, kwa sababu wakati wa shida itakapokuja ndio utajua, kwa sababu huna watu utawapigia simu siku hiyo, hakuna hata mmoja atakayepokea simu. Kwa hivyo ni wewe na Yesu wako. Alafu pia kingine, just to add kidogo kuhusu upepo, ulikuwa unaongelea upepo, unasema kwamba dhoruba, yani dhoruba ndio utaiona, vitu vingine yani upepo unapokuja unawezekana usione upepo, hauonekani, lakini action ya upepo utaona. Utaona tu vurugu na mambo yatakavyonyanyuka. Kwa hivyo utajua kwamba vita vimeanza. Kwa hivyo ni jinsi gani unajiposition. Tukumbuke hizo silaha unazitumiaje, unatumiaje neno na nafasi yako kama mwana wa Mungu, nakumbuka kitu cha kufanya. Kwa hivyo mbarikiwe sana, asante sana kwa hiyo session. Naomba dada Desh utufungie. Next week tutaendelea na Matthew chapter 15. Kwa hivyo naomba jamani, twende tukasome Matthew chapter 15.
Na tutasoma tutaanza na Matthew chapter 15 verse 1 to 21. Kwa hivyo naomba twende tukasome ili tuwe na point za kuchangia. Dada Desh, naomba utufungie.
Asante, tufunge macho. Sweet Spirit of the Living God, tunakuja mbele yako mchana wa leo na jioni ya leo, Mfalme amani, tukija kushukuru kwa kipindi kizuri ambacho tumeweza kipata. Tunasema asante Baba kwa ajili ya watoto wako walio tulikutana nao hapa, kwa ajili ya mwalimu, kwa ajili ya watu ambao wameshiriki na kwa ajili ambao Baba ataenda kusikiza neno. Turudishe sifa na utukufu wako. Mfalme amani, pia tunamshukuru Roho Mtakatifu kwa mafunuo yake ambayo ameweza kutupa, ambayo ni mengi sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba Baba, kila mmoja wetu anapoondoka hapa, anapoenda kusikiliza hili neno na ambaye amesikiliza hili neno, Mfalme amani, naomba Roho yako akazidi kumconvict ili tuweze kukaa karibu na wewe, tuzidi kufanya kazi yako Mfalme amani, ili mawimbi yanapokuja tuweze kukumbuka katika jina la Yesu Kristo. Baba, pia tunapozidi kutawanyika kwenda majumbani kwetu mpaka tukutane wiki ijayo, naomba Roho Mtakatifu kapate kumtangukia mmoja wetu, damu ya Yesu Kristo kafunika na familia zetu wote, ili wiki ijayo inapokuja tuweze kukutana tena. Nikiomba Baba, hata wanapoenda kujiandaa na somo la wiki ijayo, Mfalme amani, Roho Mtakatifu naomba ukapate kukutana nasi ili tuzidi kutafakari neno lako katika ukweli. Ni katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini, amen.
Amen.
Amen. Dada Pam, please, recording.